Pia wewe wa Mary, kwa nini wachangi Mary akuja akae hivi hivi kwa duka? Unajua asha koma.
Unataka Mary afanyie nini?
Tuakuja tusaba hapa vile anatusaba. Unajua wewe ni mwanamke mzee. Hmm? Miaka yako imesonga.
Nimekuzeekea. Eh?
Ah, sikuwa nasema hivyo kwa ubaya.
Wewe.
Nilikuwa tu nasema kama umeleta Mary kwa hii dunia, si umuache akuja akae kae hapa.
Mm.
Mm.
Saseni.
Kasi ni sawa. Nzuri.
Oh!
Nataka Karo!
Kai, hii stool iko low.
Karo eh! Eko. Hii? Unaona ameenda huko? Sema unataka nini?
Sasa
Nataka kuku imechomwa poa, maji ya ndimu na wifi connections.
Ooh, je, taigwa. Sijawahi sikia tangu nikuje. Unataka kuku imetoka wapi? Eh?
Si ni hoteli, si ni hoteli.
Mimi unataka nijibadilishe nikuwe kuku? Kama nimeshindwa kununua mabati, kuku nanunua aje?
alafu aliweka wifi pia. Ulisikia asemanga wifi?
Wifi unataka nini after umekunywa maji ya dimu?
Kwa hii duka kama unataka wifi.
We, enda uongojee huko nje. Usiniletee. Hakuna chochote ambacho uko nacho.
Acha niende mahali niko accepted.
Utakunywa chai ama utakula githeri?
Nitaenda nitakula vako.
Enda kabisa. Hawa wasichana wadogo wanajisikiaga sana.
Lakini
Wakishaingia Instagram hivyo waone sisi ni kama tunafanya kazi. Hmm?
Wamere, niki?
Kwenda.
Ni nini mmekasirika?
Niagoso.
Ameni, mwathani akumio.
Akumio.
Ngai akumio muno. Habari ya masiku.
Mzuri sana, niambie.
Ngai umenitupa wewe.
Kwani mimi nimekuwa nikuone kila siku.
Sasa kwani hata huwezi kuja kwangu? Kwanza Guatanero ilikuwa kwangu haukukuja. Kwani kuliendaje?
Hiyo kwanza, hiyo gota leo nisema sitakuwa naienda. Mimi sitakuwa natoa every time natoa pesa na mimi sifikiwi.
Kwani ulianguka kanisa? Na sasa si ati
Wakaro nilimuona mara mbili akichukua pesa na mimi sijachukua. Hebu atoe hizo niangalie.
na si ungeniambia kama mimi ndiye share lady. Nimekuja kukuambia kitu.
Niambie na wewe uache kukula pilipili mingi hivyo. Nani amekwambia
sasa kwa nini umeweka pilipili hapa kama hutaki tukule, si usiweke hapa, uweke huko.
Wachana na makastoma. Wachana na makastoma. Nimekuja kukuambia kitu.
Sasa unachukua.
Mambo ya mhubiri. Acha kujifanya hutaki kusikia na ni udaku unataka. Hakuna kitu kingine inatuwekaga hii Nairobi kama si udaku.
unataka kuongelelea mambo ya mhubiri Ndegwa?
Ati mhubiri leo. Ah ah. Wachana na mhubiri leo. Huyu mhubiri wa kutuhubiria huku na manyimbo. Haujaona hiyo kipindi?
We, sitaki maneno.
Acha kujifanya hutaki kusikia Wamere. Wamere wacha kujifanya.
Mimi sitaki maneno usiku.
Hey, kama ye
Wamere wacha kujifanya ati hutaki kusikia na watu wale walisema, sikia, walisema.
ati yako ati pastor ako dry spell.
Wewe, yeah, wacha kushout. Wewe hata hujaona mimi nimeongea pole pole.
Sasa walikuwa ati akaonekana na kabaa.
Guy. Wamere. Ndio maana nimekuja kukuona. Na nilisikia ati uliambiwa kitu kile.
Mimi sijaambia mambo yako.
Wacha kukataa.
Unajua mambo yako mimi siongeagi. Mimi naongeaga. Huyo ni Ndegwa. Ndegwa si nilimwambia duthi zake asitembezee hapa karibu na mimi.
Sasa
Nasikiaje?
Sasa wewe kwa nini uliweka kibanda karibu na barabara na hutaki mtu apite pilipili hapa?
Wamere.
Anazuia biashara, anazuia biashara.
Wamere wacha kujifanya huku ambiwa na niliambiwa ni nini?
Wewe.
Sasa. Kwanza juzi walichapana. Ni ati wewe hata ukikuja kwa nyumba, oh, kilikuwa kisha jamaa, mimi hata nilishangaa wewe ulikuwa wapi? Wamere nilikwambia hii Nairobi.
Na venye hiyo mwili yake ndio alienda kununua Dubai.
Okay. Wacha si Dubai, alienda Jamaica, nilisikia alienda huku akadungwa masindano hivi.
Uongo.
Zikatolewa, warai. Zilitolewa.
Juu mimi nikimwangalia kutoka kuwe mdogo, nimemuona na hizi macho zangu, nimemuona akikuwa mtu mkubwa.
Si nilikwambia?
Alafu hata kwao mafamilia sijaona mtu anafanana na yeye.
Hawezi.
Ako ndogo, walikuwa wadogo hapa, alafu sasa yeye akaenda ikakuwa
Yeye ni mkubwa kuliko kila mtu.
All of a sudden, na wewe uko na umama. Unacheka nini uko na umama? Unasikiza story za wamama hapa.
Ni nini mambo za wenyewe? Siende ukakulie na huko kwenye na huko nje kwenye una nini?
Unasikiza mambo za wamama hapa na uko na mdomo.
Na ndio maana unajua bibi yake huyu ndiye alimnunulia simu ya tash, huyu angekuwa nayo. Sasa hii ananiambia ho mambo ya Etago we.
Anakuambia mambo ya Togomens.
Huyu bibi yake kwani ninaweza sema siwezi enda huko nje niseme mambo zako, wacha nikwambie sasa hii.
Wewe unajuaje mambo ya Togomens?
Wewe ni bibi yako unamtesa. Sawa?
Wamere, si wewe umesema tu sahi haupendi udaku.
Sasa kama
Haupendi udaku. Ulijuliaje mambo ya kwake Entanglements na manini?
Wewe udaku yangu na kuhusu na nini? Eh? Mimi nikisema mambo zako za wenye bwana yako juu, wewe
Si useme kwani ni nini?
Si useme mambo yake ya bwana.
Kwani unadhani ni nini?
Utoke kwa duka yangu.
Sema.
Kama ni ukweli, kama ni ukweli,
Kwani useme Wamere, kwani unadhani si hatujui mambo zako? Sema.
kama ni ukweli.
Unajifanyaga aje ati huku wewe ndiye Mkristo sana?
Unajua mimi nasemanga hivi.
Wewe nimekwambia uko na umama.
Wacha niseme, unajua kama kitu ni ukweli, hata kama kitu ni ukweli, hata useme saa hii, usiposema saa hii, bora ni ukweli, hata ikuume hakuna mahali penye utaenda. Sasa bwana yake anafanya nini?
Sema.
Tuambie.
Bwana yangu amefanya nini?
Wewe mambo za bibi yako hata nimemaliza. Before uingilie mambo za bwana yako.
Si uongelee mambo za bwana yangu, ninataka kujua watu huku nje kamati ya roho chafu ni nini wanasema kuhusu bwana yangu.
Na hapa unaweza nifungia hii take,
As my husband, I live with him, I don't live with anyone else. Sema nini alisema?
Siwezi kuambia.
Si useme.
unaweza nifungia take away.
Sikuambii.
Na wacha nikwambie wewe
Sio nifungie take away.
Hakunaga take away sahi.
Wamere. Wacha nikwambie kuatiaga maneno za watu na humalizi.
Kama hutaki na getheri uachane nayo. Kama huwezi malizia getheri yangu hapa, uachane nayo. Tabia ya kubebebebe chakula huko, ninasikia chakula yangu imepeana huko na watu wenye hata sijui ni nani anakula.
Haya basi.
Unaachana nayo hapo.
Uko na kisirani.
Haya, nipe basi, nipe nikule.
Hii tabia ya sijui oh, take away delivery utuko.
Ndio maana utabaki kwa kibanda milele.
Na si ndio maana umefungua biashara, kwani kazi gani ni gani? Wewe mama uko na kisirani.
Mimi biashara yangu naifanya venye ninataka. Sawa?
Mimi sijasema ati ufanye venye mimi nafanyaga yangu.
Na usinichautie.
I will shout the war I want. I will shout it kwa sababu wewe mama ninakuona sana. Unajifanya utaki udaku, lakini kwa hii kibanda yako nimesikia story. Hakuna kitu kingine unaendeleza huku, ni udaku unaendeleza.
Mimi udaku mimi nimeienda kuitafuta ama inakujaga hapa? Mimi
Inakuja
Inakujanga hapa.
nimekuambia, mimi nikakupigia simu nikakwambia wewe kuja unione.
na si umeshinda kwa kile.
Si ni wewe umekuja hapa mwenyewe ukakuja kuniambia maudaku zako.
Yes. Yes.
Mimi nimekuja kwako. Wewe si ndio umetoka back baduka back badua ukakuja kunipata hapo unaniambia maneno zako.
Eh.
Ih? Mimi si ningeendelea nauza getheri yangu na nauza chai na huyu anakula.
Yeah. Na tutakula.
Huyu akikuja ninamwambia hii ujue hii si ati mimi natakaga kufanya. Mimi ni counselor, psychiatrist, psychologist.
Yes.
Nakuja hapa ninasaidia kama huyu. Juzi nimemsaidia na kale kachida kake kenye alikuwa anasikia kujikuna. Nikampa dawa. Hii kwani ni kutaka kwangu? Mimi ni daktari wa roho na pia napea mtu chakula.
Wamere si hata umesema.
Ninamweza kumwongelesha. Mimi kama sijakujia maneno kwako usiniambie mimi ni mdaku. Na kama ukuli sahi getheri utoke.
Enda kwako. Eh.
Wamere, si uache
Karo! Ni Karo wewe.
Wamere, si uache kunikasirikia. Unajua sisi tumetoana mbali. Hauwezi nikasirikia hivi ati kwa sababu nilikuwa na
Kwanza unitumie ile pesa.
sasa hata wewe na saa hii COVID bado utaongea na mambo ya pesa.
Unitumie pesa yangu.
Wamere, siwache kunitangaza. Wache kunitangaza ati niko na mapesa zako. Sina pesa zako Wamere, nitakutumia. Zile za chama nitakutumia. Nitakutumia jioni. Bwana yangu amesema curfew ikifungwa usiwahi nishikia kisu tena.
Sijakushikia, nilikuwa na gari ya na pesa.
Wamere, si vizuri kushikia binadamu kisu. It is very house breaks. Sasa umenishikia kisu unanimaanisha nini? Unataka kuchukua? Nimeshajua.
Mimi hata mimi nilitaka kukufanyia kitu baya.
Nimeshajua. Ulikuwa unataka damu yangu ndio uende ukasacrifice ndio biashara yako ufungue hoteli kubwa.
Lakini mimi vile naona hapa ni kama wewe sahi hauna point.
Nishamaliza.
Wewe umeambiwa usilete maneno, alafu umesikia vibaya, si ndio?
Na analeta maneno.
Hapana, yeye alikuwa ameshika kisu. Ni damu yangu anataka.
Enda kwako, enda kwako, enda kwa mimi unanipigia kelele na nataka kukula.
Hapana, ni damu yangu unataka, na niliambiwa na mtu heri ningemwamini.
Nikuulize, hata
Mimi nataka
Ningemwamini, ni damu zangu
nikuulize.
kukula.
unataka.
Umeisikia mashetani wanataka damu ya A positive. Ii?
Wacha kusema hata ikuwe positive, ikuwe na sukari, ikuwe na chumvi, ni damu yangu ulikuwa unataka.
Iko hivi, sikia wewe, iko hivi madam, madam.
Damu yake imejaa sukari.
Itisha githeri ama uende.
Siwezi kula chakula za huyu mama.
Si uende basi.
Huyu mama roho baya baya baya.
Wewe enda.
Tusiwaipatana na wewe kwa hizi barabara.
Si uende.
Nitakuchapa wewe
Tutapatana.
Si uende.
utashangaa. Nitakuchapa utaogopa.
Unitichi.
Wewe nina
Shika maji ukunywe.
Wacha niseme kile mwibaji alisema.
we.
Mwibaji aliimba na akasema haunitichi, haunibabaichi,
Si uibe. Si uibe kwani nadhani unanitisha? Bas, mimi pia
Maisha
maisha
haunitishi.
nayo ishi
nayoichi.
Ni mimi hautishi.
haya nikubali.
Huyo ni mwibaji wa nyimbo.
O, ni muibaji wa nyimbo. Wewe damu za wenyewe zenye unatafuta ati ndio ufungue hoteli kubwa, it will not happen.
Aliimba akasema
In this earth when I live it, it will not go down.
Lakini unajua ungekuwa umeenda mpaka umefika kwako.
Hebu kwanza nyamaza wewe. Wamere tutapatana. Ngwatanĩro ndũgoke. Ngai, wewe nimekuwekea wonze.
na huyu nikitaka kumfanyia kitu baya na namwekea maganda ya ndizi.
Kwa githeri.
Anaamka wapi hapa kwa barabara, anakanyaga juu angaliagi kwenye anaenda, anakanyaga anaaguka. Na hizo miguu zake hivi. Kweli kabisa.
Ajana kajana mpaka ndizi.
Karo! Na Karo alienda wapi?
Kama ni yule kijana wa Duthi. Karo!